Wanawake jiji la Mbeya kwa umoja wao wamejitokeza katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa kufanya maandamano makubwa kutoka Mafiati hadi Kabwe ambayo yamepokelewa na mkuu wa wilaya ya Mbeya Beno Malisa. Baada ya kupokea maandamano, mkuu wa wilaya ya Mbeya Beno Malisa amekagua mabanda ya maonesho yaliyoandaliwa na wanawake, baadaye kuongea na wananchi katika kituo cha mabasi ya Kabwe.
Kina mama, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Nianze kwa kuwapongeza sana kwa siku hii yenu ya kimataifa, na niwapongeze uongozi mzima wa mkurugenzi na jiji kwa kuwaunganisha wanawake wa kina mama wa jiji la Mbeya katika kuadhimisha siku hii ya kimataifa ya mwanamke duniani. Kwa nafasi hiyo niwape hongera sana, na pia niwashukuru kwa maandalizi mazuri. Nadhani wote sisi ni mashahidi kina mama mlivyopendeza. Nami nimejaribu kufanana na ninyi kwa shati langu hili ambalo nilinunua kwa kina mama kama nyie. Kwa hiyo hongereni, na naamini tumependeza wote leo. Jambo la pili ni washukuru kina mama wa Mbeya. Mimi kwa Mbeya sasa ninakaribia miezi miwili. Nimekaribishwa na wengi, lakini kundi la kina mama niwashukuru kwa nafasi ya pekee kwa kuwa mmesababisha nimekuja Mbeya salama, mmenipokea salama, na mpaka sasa naishi vizuri mpaka napata fursa ya kuja kuongea na ninyi. Kwa hiyo kundi hili nawashukuru kwa kipekee na naomba muendelee na moyo huo huo. La tatu, katika shughuli yenu hii, moja ya fursa nilizopata ni kutembelea mabanda ya wajasiriamali na kuona shughuli zenu. Nitumie fursa hii kuwapongeza kina mama kwa juhudi mbalimbali mnazozifanya kujiinua kiuchumi, na niwaombe jiji la Mbeya, kwa mkurugenzi yuko hapa, lifanye jitihada za makusudi kuhakikisha kina mama hawa ambao wameshajiinua wanaongezewa mitaji, na wale ambao bado basi tuhakikishe zinafanyika juhudi mbalimbali kuhakikisha jiji la Mbeya wanawake wanaongoza kiuchumi. Kwa maana tunaamini moja ya wanufaika wa 10% za mikopo ya jiji na halmashauri ni wanawake. Na pia tunapongeza juhudi alizofanya mbunge wetu na Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Tulia Ackson, kuhakikisha kina mama wanawezeshwa kiuchumi. Na hili sisi kina baba, nyinyi mnapokuwa imara kiuchumi kule nyumbani, sisi kina baba tunakuwa tumetulia na tunafanya majukumu yetu vizuri kabisa na familia zinaendelea kukua. Kwa hiyo niwaombe mkurugenzi wa jiji na mamlaka zote za serikali ambazo ziko chini ya wilaya hii, ofisi yangu ikiwa ni mojawapo, tutahakikisha tunawasaidia, tunawasapoti kila mnachohitaji ili uchumi wenu uweze kuimarika kwa manufaa ya familia nzima. Kina mama hoye! Kina mama vigelegele! Pamoja na kwamba leo mmependeza sana, Wakina mama wa Mbeya ni watu smart, wana akili sana, wakarimu, ni watu wenye busara, na siku yenu hii mmejiandaa kwa mbwembwe nzuri. Sijui kama kuna jiji limefanya shughuli kama ya leo.
Hakuna.
Basi tujipongeze kwa makofi mengi. Na sisi kama ofisi ya Kamisa, basi na ujumbe mahususi ambao ni wa kwenu kina mama kwa siku hii ya leo. Cha kwanza, Mheshimiwa Rais amefanya juhudi za makusudi kuwapa kina mama nafasi mbalimbali. Yeye akiwa rais wetu kama mwanamke, naomba tutumie siku hii kumshukuru na kumpongeza sana. Lakini pia tunaamini kina mama mna jambo lenu mwaka 2025. Uongo kweli?
Asante. Kweli.
Na jambo hilo la mwaka 2025 ambalo litaanza mwaka 2024 na serikali za mitaa, basi niwaombe sisi kina baba tuko nyuma yenu kuwa support na kuhakikisha lengo lenu hilo linafikiwa bila vikwazo.
Makofi mengi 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 mengi.
Na tunakwenda mwaka 2024 na 25 ni mwaka wa uchaguzi. Niwaombe kina mama wa Mbeya, tumejikita vizuri kwenye ujasiriamali, twendeni tukashiriki uchaguzi kwa kugombea. Shirikini nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia serikali ya mtaa, ubunge, maana urais tayari kuna mama pale. Tumeelewana kina mama wa Mbeya?
Ndio.
Tumieni hiyo fursa vizuri. Na sisi taasisi za serikali zilizopo Mbeya tutawasupport kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha lengo la Mheshimiwa Rais kwamba kina mama wanashika nafasi kwa 50% kwa 50% inafikiwa na jiji la Mbeya kuanza kuwa mfano.
Awali, afisa maendeleo jiji la Mbeya Zena Kapama amesoma risala kwa mgeni rasmi ikionyesha mafanikio na changamoto zake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba serikali yetu sikivu kupitia mkurugenzi wetu wa jiji kututengea maeneo ya viwanda sisi wanawake tuweze kuwa na maeneo rasmi ya kuendeleza miradi yetu ili tupate haki sawa na wanaume wanaopendelewa na mila na desturi zetu ili kuleta usawa wa maendeleo endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanawake wa Mbeya jiji tunatambua jitihada zako katika kupigania suala la maadili katika jamii yetu, na hivyo tunaamini kuwa utaweza kusimamia maombi yetu ili tuweze kufikia lengo la kauli mbiu hii. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kusimamia halmashauri kutenga fedha kwa ajili ya wanawake na kutoa mikopo isiyo na riba kwa vikundi vingi vya wanawake. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha za kuongeza ujenzi wa vituo kwa ajili ya sisi wanawake kujifungua kwa usalama zaidi. Pia tunawashukuru wabunge wetu kwa kutunga sheria kwa wanafunzi wa kike waliojifungua kuweza kurudi shule na kuendelea na masomo. Pia tunamshukuru mbunge wetu wa jimbo la Mbeya Dr. Tulia Ackson kwa kugawa mitaji kwa wanawake wajasiriamali 700 wenye kipato kidogo ili waweze kujiinua kiuchumi na kukuza mitaji yao. Tunaamini ukimuendeleza mama umeiendeleza familia nzima.
Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya nayo ni miongoni mwa taasisi mbalimbali zilizoadhimisha maonyesho hayo ikiunganisha taasisi zake nne katika hospitali hiyo kama anavyoeleza Joyce Komba.
Siku ya leo ni siku ambayo tunafanya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, lakini sisi kama taasisi ya serikali tumeungana taasisi nne ambazo ni Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Ndaki ya Sayansi na Afya Shirikishi, lakini tuna taasisi inayohusisha utafiti wa magonjwa ya binadamu, na pia tuna taasisi ambayo inashughulika na watoto wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi na wale walio hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Siku ya leo imekusanyisha wanawake kutoka taasisi hizo zote, ni kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa, na ili wanawake tuweze kutekeleza mambo yetu lazima tushikane na tuungane. Kumekuwa na desturi ambayo watu wengi wanaamini kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu, lakini sio kweli. Mwanamke ni jeshi kubwa na mwanamke ana nguvu mahali popote, na mwanamke ana uwezo wa kuongoza taasisi au shirika lolote. Sasa hivi tunaona wanawake wanashika nafasi kubwa sana katika nyadhifa mbalimbali serikalini na hata kwenye taasisi ambazo zisizo za kiserikali.
Kwa hiyo hii yote tumeweza kufanya hii shughuli ya kujumuisha taasisi hizi zote ni kwa sababu pia kumuonyesha hata yule mwanamke ambaye anahisi kwamba yeye kama kwa wanawake wake alionao hawezi kufanya mambo makubwa, tunamtia moyo na kumuonyesha kwamba mwanamke anaweza kufanya chochote, anaweza kuongoza. Tunaona kabisa vile anavyoweza kuongoza ngazi ya familia, kwenye jamii na mwisho wa siku mpaka taifa.